Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuko katika maeneo ya Masjid Fazal Bariadi iliyopo mkoani Simiyu. Lengo la vijana hao wote na wengine bado hawajafika hapo ni kusoma maswala ya dini, Qurani na maswali ya dini mbalimbali na mafunzo mengine. Kabla ya kuwauliza maswali, na waomba wajitambulishe.
Kwa majina naitwa Rajabu kutokea mkoani Mara, tawi la Nyamsu.
Kwa majina naitwa Adam Musa kutoka mkoani Mara, tawi la Nyamsu.
Sauti yako ni nzuri leo. Sura 58 aya 22 inathibitisha nini juu ya uwepo wa Mungu?
Inathibitisha ushindi wake pamoja na mitume wake.
Toa ushahidi kuthibitisha jambo lililobainishwa katika sura 58 aya 22.
Tunashuhudia kuwa kila zama mtume anapozidi watu hujaribu kumshinda, kuharibu kazi zake kwa kila njama, lakini wote hushindwa mbele ya mtu mmoja tu. Hii inamaanisha Mwenyezi Mungu yupo naye na humsaidia sana.
Eleza kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya rehema ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ni mrehemevu mara 10,000 zaidi ya mama mzazi.
Eleza kauli moja maarufu ya Sayyidina Ahmad alayhi salam kuhusu Mwenyezi Mungu.
Pepo yetu ni Mungu wetu.
Unapoingia nyumbani au unapokutana na mtu yeyote unapaswa kusema nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Toa tafsiri ya assalamu alaikum warahmatullah.
Amani iwe juu yako na rehema ya Mwenyezi Mungu.
Wakati gani tunaweza kumuomba Mwenyezi Mungu?
Tunaweza kumuomba kwa wakati wowote kwa mahitaji yetu.
Soma dua ya kukuzidishia ilmu.
Rabbi zidni ilma.
Nini maana ya Rabbi zidni ilma?
Ee Mola wangu nizidishie elimu.
Kabla ya kusema utafanya hili na lile, unatakiwa kusema nini?
Inshallah Mungu akipenda.
Ukifanya kosa unatakiwa umuombe nini Allah?
Astaghfirullah.
Toa tafsiri ya astaghfirullah rabbi min kulli dhanbi wa atubu ilayh.
Ee Mwenyezi Mungu nisamehe. Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi yangu na tubu kwako.
Ukipokea kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote unatakiwa kusema nini?
Jazakumullah khairi.
Ukiwa unaona kitu kizuri au mandhari mazuri unapaswa kusema nini?
Mashallah, kama Mwenyezi Mungu alivyopenda.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unatuambia nini kuhusu kuanza kazi?
Tuanze kupitia mkono wa kulia na kusema Bismillahirrahmanirrahim.
Mkono gani utumike kusafisha pua na baada ya haja ndogo na kubwa?
Mkono wa kushoto.
Ikiwa unapata habari ya kifo au hasara fulani unatakiwa kusema nini?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun maana yake nini?
Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Nini maana ya ushirikina?
Ushirikina ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na mtu yoyote.
Ukisema Yesu ni Mungu au ukimshirikisha mtu yeyote na Mungu, je, jambo hili linamfurahisha Mungu?
Alimfurahisha hata kidogo, bali humkasirisha Mwenyezi Mungu pale pindi anapoona unamfananisha yeye na mtu mwingine.
Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako.
Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Bonyeza tu hiyo nyekundu.